Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, channel ambayo inafundisha maujanja mbalimbali namna ya kutumia platform mbalimbali. Kama kawaida yetu, kabla ya kuendelea, tunakuomba usubscribe kwenye channel yetu na kulike, comment katika channel yetu na usisahau kushare pia channel yetu. So leo kama kawaida yetu ni kufundisha tu namna gani unaweza ukajua kutumia na platform aina mbalimbali. Hiyo ndio shughuli yetu, kukuwezesha wewe kupata urahisi wa kufanya biashara, kwa sababu tunaamini kwamba biashara sasa hivi imehamia mtandaoni, na leo ndio maana tuko hapa kukufundisha ni namna gani unaweza ukatumia hizo platform za mtandao kujikwamua katika kujipatia kipato. So leo nataka nifundishe ni jinsi gani unaweza ukaunganisha Facebook yako na WhatsApp yako. Ni kwamba mtu akitaka kuandikia message anakuandikia directly kwenye WhatsApp yako, yani akiwa kwenye Facebook page yako anakuandikia anakuandikia moja kwa moja katika WhatsApp yako kupitia Facebook. Vile vile unaweza ukafanya Facebook ikaonekana kwenye WhatsApp. So yote nataka nini nikufundisha leo hatua kwa hatua. Ikiwa tayari una Facebook account yako, itakuwa ni rahisi wewe kufanya hivyo. So leo ndo tazama video hii hatua kwa hatua, naenda nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukafanya hivyo. So second, kitu cha kwanza, ingia katika tovuti yako. Baada ya kuingia katika tovuti yako, unaweza ukaingia kwenye tovuti ambayo umekusudia, kuiunganisha na WhatsApp yako, then excuse. Alafu baada ya kuangalia kuingia katika tovuti, unaweza ukasearch upande wa kulia, upande wa kushoto, unaweza ukaona kwamba kuna unaenda kwenye setting. Baada ya kwenda kwenye setting, so utashuka chini. Kumbuka unaenda kwenye setting ya Facebook, kuna general setting, kuna message setting, kuna page information, kuna yani zote hapo unaweza ukaona. Baadaye hapa chini tunaona Instagram na Facebook. Katika Instagram na Facebook utakliki Instagram na WhatsApp, utakliki WhatsApp. Kitu cha kwanza kufanya kwamba inatakiwa uwe na WhatsApp business. Business maana unakumbuka kwamba kuna WhatsApp aina mbili, kuna WhatsApp ya kawaida na WhatsApp business. Kwa hiyo namba yako inatakiwa iwe imesajiliwa katika WhatsApp business, na hiyo ndio itakuwa ni njia rahisi ya wewe kufanya biashara, kuunganisha page yako ya Facebook na WhatsApp business ni kitu rahisi. So baada ya kuwa umekamilisha kitu hicho, unaweza ukaja kwenye enter number au unaanza na country. Mfano unaweza ukaweka kama vile Tanzania. Tanzania is this one here. Okay, no, this one. Okay, let's go. Baadaye baada ya kuweka Tanzania itabidi uweke namba zako. Baada ya kuweka namba zako utaitisha kodi. Na mfano nimeshaweka namba tayari. Kitu kinachofuata hapa ni kukliki ili nipate kodi. Oh, sorry. Namba sio sahihi. Kwa hiyo namba inapokuwa sahihi unatumiwa kodi. Ile kodi baada ya kuipata ni kwamba ndo unaiweka na kuwa tayari nimeunganisha WhatsApp kwenye Facebook yangu. Njia hii ni rahisi na ni nzuri. Vile vile inakusababisha wewe uwe karibu na wateja. Haina usumbufu wowote na ni njia ambayo inakuongezea wateja sana. Asante katika kutazama chaneli yetu. Naomba usubscribe na ushare, ucomment, like katika tovuti yetu, na kushauri kwamba upitie video nyingine ambazo tushawahi kutengeneza hapo before, uziangalie. Ni video ambazo zinakuhamasisha namna gani unaweza kujishughulisha na kutumia mitandao ya aina mbalimbali. Asante.